Tupo na Kennedy ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimichezo. Sasa hivi ngoja tukaiangazie Yanga Sports Club ambayo kesho inaenda kutupa karata yake ya tatu kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na inaenda kucheza dhidi ya KMC ya pale Kinondoni. Lakini wenyeji wa mchezo huu ni KMC ambao waliamua kuipeleka mechi hii kule Songea. Kwa nini wameamua kufanya hivi? Tupo na Ken mchambuzi atatueleza. KMC mechi yao dhidi ya Yanga Sports Club wameitoa kwa Mkapa na kuihamishia Songea. Unaona kuna kitu cha ziada wanakitafuta KMC katika mechi hii?
Nadhani ni surprise kupeleka mchezo huo Songea kwa sababu nadhani data zangu za nyuma zinanikumbusha KMC kapanda ligi huko Songea. Kwa naenda kuwapa nali mechi nzuri mashabiki zake kwa ujumla wa huko Songea kwenda kuangalia burudani ya siku nyingi waliokosa kati ya KMC na Yanga. Ukiangalia mchezo wa kesho utakuwa mgumu sana kwa sababu Yanga ana kikosi kizuri, KMC wamefanya sajili nzuri. Katika kikosi cha KMC kuna Juma Kaseja, Austo Awesu, Endo Vincent Dante, Charles Lamfia ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana. Wanamuonyesha mwalimu sasa. Yanga wana wachezaji wazuri, lakini katika mchezo wa kesho Yanga anaweza kuwa na nafasi kubwa kuweza kuibuka mshindi.
Sasa tuzungumzie mchezo huo kwa upande wa Yanga. Yanga ingia na tahadhari gani ikiwa KMC nayo wana historia nzuri na uwanja wa Maji Maji Songea?
Au kwanza kuanzia kwenye uwanja, pitch itakuwa sio nzuri sana kwa upande wa Yanga, itakuwa rafiki kabisa. Wachezaji wa Yanga inatakiwa waingie kwa tahadhari, baadaye dakika 90 zikaisha Yanga akaanza kulalamika uwanja ulikuwa mbaya, lakini wanatakiwa kwanza waingie kwa tahadhari ya hali ya uwanja ulivyo, kwa sababu wana wachezaji wazuri ambao viwanja vimekuwa ni inakuwa zinawatesa sana.
Katika kikosi cha Yanga ambacho wamesajili msimu huu, umesema wana kikosi kizuri, lakini kwa upande wako unaona kuna sehemu inahitajika kufanyika maboresho, hasa safu ya ushambuliaji ya Yanga. Wamekuwa wakishinda goli moja moja. Una kipi cha kuambia uongozi wa klabu ya Yanga kuelekea katika mechi hiyo?
Msimu uliopita alikuwepo Sapong, alikuwepo wakina Ikpe wamekuja, wakina Mulinga, sasa hivi Makambo amekuja, yuko Fiston Mayele, Nchimbi. Ukiangalia Yanga sasa hivi mimi naweza kusema kwa nini washambuliaji wanakuja hapa Yanga lakini mwisho wa siku wanaondoka hawana magoli. Tatizo naangalia ni kiungo. Sababu mimi naona viungo kuna nafasi wanashindwa kuwekewa. Simba kitu inawaofa washambuliaji wake wanamaliza na magoli mengi sawa sawa na mengi kama msimu uliopita kina Boko na Mugalu. Ukiangalia Yanga viungo wake bado hawana ile IQ ya kutoa pasi za mwisho za kuweza kuwafanyia washambuliaji watambe mwisho wa msimu. Ukiangalia aina kina Faisal wanasifiwa sana, lakini wamekuwa hawawapi vizuri nafasi wachezaji wao, sababu wana wachezaji wazuri akina Yusuf Asmani. Yusuf Asmani ukimpa nafasi anayotumia. Fiston Mayele ni mchezaji ambao sio mpaka atafute mpira, ukimletea yeye na kipa anaweka goli. Sasa nadhani inatakiwa arekebishe katika eneo la kiungo, kiungo yao, sio katika mechi tu ya kesho, msimu huu mzima wajiangalie katika hilo, kwa sababu misimu mingi sana washambuliaji wa Yanga wamalizi na magoli mengi. Nakumbuka msimu uliopita Kaseke ndo alikuwa na magoli mengi. Unaangalia una washambuliaji lakini wanashindwa kufurukuta kufunga magoli mengi. Unaangalia sio tatizo la mshambuliaji, tatizo unaangalia ni la viungo, sababu nakumbuka Liverpool wana Salah, wana Mane na Firmino, lakini Bobu yeye ndo kama chambo anakuwa anatoa pasi, viungo wake wanatoa pasi kwa washambuliaji wao. Lazima timu wote washambuliaji wake wafanye vizuri. Azam wanafanya vizuri, wakina Prince Dube msimu uliopita amefunga magoli, lakini Yanga unaangalia kuna tatizo mahala.
Hapo kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga Sports Club akina Mayele wameonekana kuwa wakikosa sana magoli. Unadhani kitu gani kimepungua kwenye washambuliaji wa Yanga Sports Club na mwalimu atakiwa akae nao chini amwambie hiki natakiwa kifanyike ili kuweza kupata magoli mengi na sio goli moja baada ya mechi kuisha?
Na pia kuridhika mapema, sababu ukiangalia Yanga hata katika michezo ya mwisho ya kirafiki na JKU hapo kwa Mkapa ameshinda bao moja, lakini unaangalia wanaridhika mapema. Kuridhika mapema Yanga ndo nachokiona zaidi. Kuna vilabu hata kwa mfano Man City, tunaweza kutolea Man City mfano, anaongoza 3 na naye dakika 70 anaweza mwisho wa siku kashangaa ameshinda 6-5, lakini Yanga washambuliaji wake wanaridhika mapema sana, wanakosa nafasi, wanaona ni simple tu, lakini wanatakiwa watumie nafasi, sababu hizi mechi za mwanzo zinakuja zikawasaidia baadaye katika kwenye kuamua hatima ya bingwa katika magoli na aggregate.
Yanga na KMC na katika mchezo huu, nani unamuona akiwa kwenye pressure kubwa sana ya mechi hii?
Sasa ni aliyoko na pressure hali ya juu ni Yanga, sababu Yanga anataka wape furaha mashabiki wake. KMC Nadhani hataingia na presha kubwa sana kwa sababu wanajua hali ya uwanja ulivyo na aina ya kikosi walioko nacho. Yanga wanataka kuhakikisha wanakuwa pale kileleni. Sasa hivi nguvu zao kubwa sana ni ya kuwa pale kileleni, ambapo sasa hivi Polisi ndio yuko pale juu bila kukosea. Yanga wanatakiwa wasingie kwa pressure hali ya juu. Wakiingia na hali ya pressure hali ya juu wanaweza kupoteza mchezo huo kutokana na aina ya wachezaji walioko KMC, wakina Ilamfia, wakina Kipagwile. Ukiangalia na wachezaji ambao wana uzoefu, wamecheza Azam, wengine Yanga, wakina Vincent. Kwa hiyo unaangalia Yanga anatakiwa kuingia kwa pressure, wakiingia kwa pressure watakuja kukumbuka dakika za 90.
Quality ya wachezaji ambao wapo Yanga wanaweza wakaibeba timu yao siku ya kesho katika mechi hiyo ambayo mnasema inaweza kuwa ngumu.
Yeah, of course ukiangalia wana Shaban Juma, mchezaji ambao anafanya vizuri sana, wana Djigui Diarra goalkeeper ambao mpaka sasa hivi anasema ni mdaka mishale. Kipa ambao sasa hivi amekuwa ana mistake mikubwa sana tofauti na mechi ya kimataifa aliyocheza na Rivers. Wamejirekebisha, wako na utulivu wa hali ya juu sana kama alivyosema Yusuf Asmani. Nadhani hizo ndio viwanja vyao. Yusuf akiwa biashara ilikuwa ndio viwanja vyao vya kina Songea, kina Mara. Nadhani ndio nafasi yao sasa kuonyesha kile walichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kaseke ni mchezaji ambao katika viwanja hivyo ni mzuri sana. Yaani ni Yanga ni washindi tu wenyewe.
Kwa upande wa washambuliaji unaiona nafasi ya Makambo sana kwenye msimu huu kama Mayele ataendelea kufanya vizuri?
Makambo ana kazi ya ziada kwa sababu Mayele huyu mimi ninomjua kipindi anakuja Yanga kwa mara ya kwanza alikuwa wa moto sana, akipata nafasi anawajaza, lakini mpaka sasa hivi Makambo ameonyesha kiwango cha kawaida, sio cha chini, sio wala cha juu, cha kawaida. Ana kazi ya ziada kurudisha ile furaha ya mashabiki wa Yanga ambao mpaka sasa hivi wana matumaini naye makubwa sana. Ana kazi ya ziada sana.
Asante sana.
Karibu.
Na hapo tulikuwa tukiuzungumzia mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya KMC ambao unaenda kupigwa siku ya Jumanne tarehe 19 mwezi wa 10 dhidi ya KMC kule Songea kwenye uwanja wa Majimaji. KMC wana historia nzuri na uwanja huu kwa sababu ndio ambao umewafanya wao wapande ligi kuu soka Tanzania bara. Tutarajie mechi ngumu siku ya kesho. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Hatib Shutikali.